Unamsaidia kumtangaza zaidi kama Bundi alivyofanya. Sasa mimi naamini, namwambia ndugu yangu Mzanzibari huyu, naamini T.R Msigwa atakuwa na watu wengi zaidi kuliko hawa ambao anao sasa. Niliambiwa na kijana wangu ambaye ni mtaalamu wangu wa mambo haya, ananiambia T.R Msigwa mwezi sasa ni takriban watu 800,000 wanakufuatilia. Wajisemea Wazanzibari, dogo hilo. Jambo kubwa sana. Watu wenye taaluma tofauti tofauti, wenye umri tofauti, wenye mitazamo tofauti, wenye jinsia tofauti, mawazo yao, fikira yao, kila anachosema Msigwa wanafuatilia. Kwa hiyo ukitizama kauli hii, nilikuwa namwambia ndugu zangu, huyu Mzanzibari ni ndugu yangu Mzanzibari, atanambia tu, unaona ubaguzi, unasema si Wazanzibari. Sisi na nyie ni ndugu bwana. Kesho usije kwa hilo. Kwa hiyo nimekuwahi kabisa, si na nyie Wazanzibari ndugu sana. Moja ni kumwambia kuwa inataka kuja aina nyingine, na hii aina nyingine ndiyo itakayoimuinua Msigwa zaidi juu, kwa sababu nimewaona waliochoma sindano tena Amerika. Na kuna dadangu mmoja Amerika ananiambia Msigwa nichome, nikamwambia usichome. Alikataa kuchoma mpaka akanipigia simu, nikamwambia acha. Kwa sababu najua usiku utanipigia simu utaanza kunilalamikia mie. Kabla hujalalamika bora ufuate ushauri wangu. Na akakataa kabisa, akawakatalia, hakuchoma. Hii sasa itakuja Afrika. Nafikiri Rwanda tayari wanayo, watakuja hapa. Ukichoma leo sehemu ya mguu mmoja na mguu mwingine, au kwa tako moja tako lingine, msamiati wa lugha hapo nisameheke, sijui vizuri, unakaa mwezi mzima. Sasa kuna dada zangu walivyo tu, chambo cha Wazanzibari mashallah, lakini hawana mtu wa kumwambia hata asalamu alaykum. Sasa na hii shepu ya sindano sijui itakuwaje, lakini naamini inatulazimu tutengeneze wigo mpana zaidi wa kuwasaidia watu zaidi, kwa sababu wanawekewa njia nzuri ya kumfuata Msigwa. Kwa hiyo nukta ya kwanza ni kumjulisha huyu, ukiliona hili kuna jambo linaandaliwa na muda si mrefu litaanza kutoka, kwa sababu watasema hii ilikuwa haifai, sasa inakuja hii, nayo itachukua muda, kwa sababu unapozungumza HIV unazungumza kitu fulani kikubwa sana watu hawakifikiri. Hiyo ni nukta ya kwanza ambayo nimesema, hiyo ni sherehe ya kwanza. Lakini sherehe ya pili ni kumwambia ndugu yangu, watu watakuwa wengi zaidi kwa Msigwa baada ya miezi mitatu tu. Atachoma sindano mwezi ule wa kwanza, atakaa bila kula dawa akichagua hivyo. Alafu mwezi wa pili naamini atashika simu au ataanza kuhadisia, watu watamwambia nenda kwa T.R Msigwa. Kwa hiyo naamini wametengeneza barabara nzuri ya kumuinua T.R Msigwa, na nina kila sababu ya kuwapongeza kwa kauli hii walioizungumza kwenye gazeti. Kwa hiyo nakushukuru na ninawashukuru kwa kutengeneza barabara nzuri ya kumfanya T.R Msigwa kuendelea kuwa maarufu duniani kutokana na kazi anayoifanya. Lakini lazima mtambue hawa wagonjwa, msifikiri hawafikiri. Mkifikiri hivyo mnakosea. Ni binadamu. Kupata ugonjwa si upumbavu. Inawezekana mazingira yalimfanya ashindwe kudhibiti hisia zake. Kushindwa kudhibiti hisia zake zikamfanya akutane na mtu ambaye anaweza akamletea changamoto katika safari ya maisha yake. Sasa huyu si mpumbavu, ni mjinga. Wakati alijisemea mwalimu, upumbavu ni kama kipaji, unaweza kuwa mfupi, unaweza kuwa mrefu, maana unaambiwa huelewi, unaelekezwa huelewi, mtu anaamua kukaa kimya. Lakini mgonjwa, ukifikiri mpumbavu unakosea. Mwingine kapata hospitali, mwingine katika mambo mengi yanampelekea mtu kugundulika kuwa yeye ni positive.
T.R.Msigwa.